ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuweka mikakati kuhami maisha ya watu na kujiandaa kukabiliana na hali hiyo na kuwaandaa wananchi kuongeza uzalishaji angalau kukidhi mahitaji ya ndani. Masuala mengine tuliyosimamia ni miswada ya sheria na kanuni zilizoenda bungeni. Katika kuisimamia serikali ipasavyo, ACT Wazalendo kupitia kamati ya wasemaji wa kisekta ya kuisimamia serikali tulifuatilia, tulichambua, tulikosoa na kutoa mapendekezo yetu kuhusu miswada kadhaa iliyowasilishwa bungeni. Kwanza ni mswada ya bima ya afya kwa wote. Serikali iliwasilisha kwa mara ya kwanza bungeni mswada wa bima ya afya kwa wote mwezi Septemba 2022. Pamoja na nia njema ya serikali ya kutaka kupanua wigo wa watu walio kwenye sekta isiyo rasmi kuingizwa kwenye mifumo ya bima, maudhui ya mswada huo yalikuwa na mapungufu mengi sana. Tatizo tuliloliona ni kuwa sehemu ya mswada huo wananchi walio sekta isiyo rasmi wasingeweza kumudu gharama za bima kutokana na viwango vya juu vilivyowekwa. Pia kiuchambuzi na uhalisia, mswada ulikuwa unaimarisha na kukuza madaraja ya kupata huduma kama ilivyo sasa kwa wasio na uwezo na wenye uwezo. Ni kwamba bima hii bado iliendelea kuwa na ile lugha ya kuwa na vifurushi kutokana na kiasi cha fedha ambacho mtu angeweza kulipa. Pia mfumo wa uchangiaji kutokuwa na uhakika na uendelevu uliwekeza kwenye kutumia mabavu kwa kuzuia watu kupata huduma nyingine kama njia ya kuwavutia wananchi kujiunga na bima ya afya. Tunakumbuka huu mswada ulikuwa na vipengele unasema kwamba huwezi kupata leseni ya gari bila bima ya afya, huwezi kupata kadi ya NIDA bila bima ya afya. Kwa hiyo tuliona hizi adhabu badala ya vingeleta ugumu kwenye maisha ya watu, badala ya kuwashawishi kujiunga na hiyo bima. Sisi ACT Wazalendo kwa kutambua changamoto ya afya, hususan gharama za matibabu zimekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wananchi wengi kutokana na umaskini. Wengine hawana kipato cha uhakika kinachoweza kuhakikishia wanapokuwa na magonjwa kumudu gharama hizo. Wachache sana ambao ni watumishi wa serikali na wengine kwenye sekta binafsi rasmi ndio wenye uhakika wa matibabu kupitia mfuko wa bima ya afya au bima nyingine. Wananchi walio wengi wanatumia fedha za mifukoni mwao wanapougua au kupitia mfumo wa afya ya jamii ulioboreshwa CHIF ambao haukidhi matarajio kutokana na mapungufu mengi sana. Sisi tuliupinga mswada ule kwa sababu ulikuwa hauendi kuondoa matatizo ya msingi kwenye upatikanaji wa huduma bora za afya kwa usawa na kwa uhakika. Mswada ungeenda kuwadumbukiza zaidi kwenye umaskini wa Tanzania, maana yake ulikuwa na mapendekezo ya gharama za juu kwa kaya moja. Hapa walitoa pendekezo ya shilingi 100,000 kila mwaka. Tulioeleza tatizo la afya wa Tanzania halitokani na kukosa matibabu tu, bali ni mazingira hatarishi ya kazi, watu kukosa vipato vya kueleweka, maskini kuendelea kuwa maskini zaidi, wazee kutopatiwa mahitaji yao ya msingi, umaskini wa chakula na kipato. Mfumo utakaoimarisha afya ya Tanzania na kuwezesha kugharamia matibabu kwa watu wote nchini ndiyo jawabu la kuimarisha afya na kukabiliana na changamoto za gharama za matibabu. Sisi tulipendekeza mfumo wa afya kwa jamii kwa wote ambao ndani yake ungetoa fao la bima ya afya kwa wote. Hatimaye huu mswada uliondolewa bungeni na tunatumaini sasa kama wadau tutasikilizana ili kuuboresha zaidi. Mradi wetu wa kuichambua bajeti ya serikali kwa mwaka huu, na kupitia kamati ya kusimamia serikali ya ACT Wazalendo tulifanya uchambuzi wa kina kwa kila wizara kutoa bajeti na kujadili kwa kutoa hoja mbalimbali.